Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Katika ukurasa wa mtandao wa X wa kwake Halima James Mdee, huyu alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameposti picha ya Freeman Mbowe na kuandika maneno haya: utabaki kuwa kiongozi mahiri sana kwangu binafsi na wengine wengi uliowatengeneza. Muda ni mwalimu mzuri sana. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameyaposti Halima Mdee na kuposti picha ya Freeman Mbowe aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa basi, Mange Kimambi ameweza na yeye kuandika maneno mazito kwa Halima Mdee. Kaandika hivi: yani umekosa haya, kama unajua Mbowe ni kiongozi mzuri, mbona ulimbetray? Halima, ulitakiwa kuwa na uso wa haya. Either potelea CCM huko au get with the new program. Eti muda ni mwalimu mzuri. So you are all waiting for Lissu to fail. Lissu akifeli, msalaba tutabeba sisi wananchi tuliowapa pressure wajumbe wamchague, haya kuhusu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno kwake Mange Kimambi. Hapa ni kama Mange Kimambi anamtupia dongo Halima mara baada ya kusema kwamba muda ni mwalimu mzuri, Mbowe ni moja kiongozi bora sana. Sasa Mange Kimambi kasema kwamba kama Mbowe ni kiongozi bora, kwa nini wewe ulimsaliti? Na pia amesema kwamba ikiwa Lissu atafeli, basi dhahama na malawama yote watabeba wananchi ambao walimpa pressure sana ama waliwapa pressure wajumbe ili waweze kumchagua Tundu Antipas Lissu. Hivyo hapa ni kama Mange Kimambi anamuona Halima Mdee ni mnafiki. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii hii leo? Halima pamoja na Mange Kimambi wanatupiana maneno.